Qala al-Imam Al-Qalshani Al-Maliki rahimahullah, mmoja katika wanachuoni wa madhhab ya Al-Malikia, al-Imam Al-Qalshani Ahmad ibn Muhammad ibn Abdullah Al-Baji Al-Qalshani rahimahullah, akielezea maana ya salafu salih, asema as-salafu salih, aendelea kufafanua zaidi ya wasalafu salih ni watu wa aina gani. Asema salafu salih humu sadru al-awwalu ar-rasikhuna fil ilm. As-salafu salih ni kile kizazi cha kwanza, kizazi cha kwanza. Kizazi cha kwanza katika Uislamu kina nani? Wakusudiwa kina nani hapa? Wa kwanza katika Uislamu, waliotangulia katika imani. Na kizazi cha kwanza katika Uislamu unakusudiwa nani hapa? As-sahaba. Asasema salafu salih humu sadrul awwal, ni kile kizazi cha kwanza, wale wa kwanza katika Uislamu na katika imani, wanafunzi wa Mtume ambao kwamba ni arrasikhuna fil ilm, walio na sifa ya kule kukita mizizi katika ilmu. Ni kile kizazi cha kwanza, wale wanafunzi wa Mtume, rafiki zake Mtume, maswahaba wa Mtume ambao kwamba sifa yao kubwa ni arrusukh fil ilm, waliokita mizizi katika ilmu. Warasikhuna fil ilm yaqulun amanna bihi kullun min indi rabbina. Hawa sasa hawa ndio salafu salih. Asa hawa salafu salih hawa ikhtarahumullahu ta'ala li suhbati nabiyihi sallallahu alaihi wasallam, Allah amewachagua hawa maswahaba ambao kwamba ndio salafu salih katika kule kusuhubiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa ni wanafunzi wake na ni maswahaba wake na ni marafiki zake na vipenzi vyake. Ikhtarahumullahu ta'ala li suhbati nabiyihi sallallahu alaihi wasallam. Ili nieleweke zaidi, mfano katika maswahaba nani? Sahaba mkubwa Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, Umar bin Al-Khattab, Uthman bin Affan, Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhum ajma'in. Hawa sasa hawa ndio salafu salih. Tunaposema salafu salih tuwakusudia hawa wanafunzi wa Mtume hawa,